Let us pray.
Na tuombe
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Father, we thank you
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya leo, kwa ajili ya wakati huu,
for today, for this moment, for what you will do here.
kwa kile ambacho tutakwenda kufanya hapa.
We ask in the name of Jesus
Tunakuomba katika jina la Yesu
that you bless us through your word.
kwamba utubariki kupitia neno lako.
I pray, dear Lord, that no one under the sound of my voice
Naomba e Bwana kwamba hakuna neno baada ya kisauti ya kinywa changu litarejea kwako bure, katika jina la Yesu.
will go back the same way. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Proverbs chapter 4,
Zaburi 4,
from 7 to 9.
Methali 4, kuanzia 7 mpaka 8. Naomba mnisaidie Biblia.
I'll read in English and then you read in Swahili.
Naomba mnisaidie Biblia ya Kiswahili.
Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And in all your getting, get understanding. Exalt her, that is speaking about wisdom, and she will promote you. She will bring you honor when you embrace her. She will place on your head an ornament of grace, a crown of glory she will deliver to you.
Methali? What chapter?
Proverbs 4, 7 to 9.
Inasema,
Proverbs 4, 7 to 9.
bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza. Atakupatia heshima ukimpatia. Atakupa neema kwa kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri.
Okay, 1 Corinthians 23 to 25.
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians chapter 1, 23 to 25.
1:23 mpaka 25.
But we preach Christ crucified, to the Jews a stumbling block, and to the Greeks foolishness. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men.
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi na kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Amen.
Amen.
All right, I'm going to speak for about 35, 40 minutes,
Nitakwenda kuzungumza kati ya dakika 35 mpaka 40,
and then I'll minister to you.
alafu nitakuhudumia.
The title of this teaching,
Kichwa cha somo hili,
Embrace the Wisdom of God.
Kumbatia hekima ya Mungu.
Embrace the wisdom of God.
Kumbatia hekima ya Mungu.
Christianity is not religion.
Ukristo sio dini,
It is relationship with God.
ni mahusiano na Mungu.
If we are going to build a fruitful and strong relationship with God,
Kama utakwenda kujenga mahusiano yenye matunda na Mungu,
then we must embrace his ways.
basi lazima tuzikumbatie njia zake,
Because two cannot work together
kwa sababu wawili hawezi kutembea pamoja
except they are in agreement.
mpaka wakubaliane.
And so when we embrace the ways of God,
Kwa tunapokuwa tunakumbatia njia za Mungu,
we are embracing his wisdom.
basi hapo tunakumbatia hekima yake.
In the book of Isaiah 55,
Katika kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari ule wa 8, Mungu anasema,
from verse 8, God said, my ways are not your ways.
njia zangu sio njia zenu,
My thoughts are not your thoughts.
na kazi zangu sio kazi zenu.
And so in verse 9, it says, as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways,
Na katika mstari ule wa 9 anasema, kama vile mbingu zilivyokuwa juu kuliko nchi, vivyo hivyo njia zangu zilivyokuwa juu kuliko njia zenu,
and my thoughts higher than your thoughts.
na kazi zangu zilivyokuwa juu zaidi ya kazi zenu.
So if I'm going to walk with God,
Kwa kama nitaenda kutembea na Mungu,
He's not coming down to my level.
yeye hatakuja chini katika kiwango changu.
I need to raise my thoughts.
Ni lazima mimi niongeze kiwango changu.
I need to walk in His higher ways.
Ni lazima nitembee katika njia zake zilizokuwa kuu.
When you walk in the higher ways of God,
Unapotembea katika njia kuu za Mungu,
you are standing on a higher platform of life.
unasimama katika kiwango jukwaa la juu la Mungu,
A platform where the enemy has no answer to you.
jukwaa la ambao adui hana majibu kwako.
When you stand in the high ways of God,
Unaposimama katika kiwango cha juu cha Mungu,
you are walking in the wisdom of God.
unatembea katika hekima ya Mungu.
And guess what?
Na unadhani nini kinatokea?
The devil has no answer
Shetani hana majibu juu ya hekima ya Mungu.
to the wisdom of God. The wisdom of man may fail.
Hekima ya wanadamu inaweza ikashindwa,
Human intelligence may fail.
akili ya wanadamu inaweza ikashindwa, lakini mabibi na mabwana,
But ladies and gentlemen, may I submit to you this morning that the wisdom of God has no margin for failure.
na asubuhi ya leo nakuletea hekima ya Mungu haina kiwango cha kushindwa.
If the wisdom of God were to fail,
Kama hekima ya Mungu itaenda kushindwa,
the universe you are seeing will fall apart.
dunia ambayo mnaiona ingeanguka.
Have you seen that the Bible says that by wisdom God created the earth?
Umeona Biblia inasema kwa hekima Mungu aliumba dunia.
And so you understand that the entire universe is upheld
Kwa unaelewa kwamba dunia nzima imeshikiliwa na inasimama kwa sababu ya hekima ya Mungu.
and is standing because of the wisdom of God. So if the wisdom of God
Kwa kama hekima ya Mungu
can make the universe to stand,
inaweza kusimama, dunia isimame.
the wisdom of God can determine
Hekima ya Mungu inaweza kugundua pia kwamba bahari
that the ocean does not overrun the city of Dar es Salaam.
kwamba haitakuja kwenye nchi ya Dar es Salaam.
Then I know I can rest in God's wisdom.
Au hapo ndo najua kwamba naweza nikakaa katika hekima ya Mungu.
God's wisdom can help me.
Hekima ya Mungu inaweza kunisaidia.
God's wisdom can help me to be established.
Hekima ya Mungu inaweza kunisaidia nithibitike.
God's wisdom can lift me up
Hekima ya Mungu inaweza kuniinua
if I will embrace it.
kama nikiikumbatia.
Say to your neighbor, embrace wisdom.
Mwambie jirani yako, kumbatia hekima.
Wisdom is the principal thing.
Hekima ni kitu cha msingi.
The word principal simply means it's number one.
Neno cha msingi inamaanisha tu jambo la kwanza.
You can be a Christian and still be foolish,
Unaweza kuwa Mkristo lakini bado mjinga,
but you won't be foolish in Jesus' name.
lakini hautakuwa mjinga tena katika jina la Yesu.
Ephesians 5, Ephesians from verse 15.
Efeso kuanzia mstari wa 15
It says, see therefore that you walk circumspectly,
inasema, tafuteni hapo kwamba mtembee mwenende
not as fools, but as wise.
kama sio kama wajinga, lakini kama wenye hekima.
So
Kwa hiyo naweza nikawa Mkristo lakini bado mjinga.
I can be a Christian and be foolish. So that you're a Christian does not make you wise automatically.
Kwa hiyo wewe kuwa Mkristo haikufanyi kuwa na hekima moja kwa moja.
So how do you become wise as a believer?
Sasa unakuwaje na hekima kama mwamini?
Let me put it this way.
Wacha niweke hivi.
The best thing
Jambo muhimu
that can ever happen to any man on the face of the earth
ambayo inaweza kumtokea kwa mwanadamu yoyote hapa duniani
is to make Jesus his Lord and Savior.
ni kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wake.
And after you become a believer,
Na unapokuwa mwamini,
the best thing that can ever happen to you
jambo bora zaidi ambalo linaweza kutokea
is to renew your mind.
ni kufanya upya akili yako.
Tell your neighbor, renew your mind.
Mwambie jirani yako, fanya upya akili yako.
The way you have been thinking,
Jinsi ambavyo umekuwa ukifikiria,
the way you have been viewing things,
jinsi ambavyo umekuwa ukiona vitu,
your philosophy of the world must change in alignment with the Word of God.
filosofia ya dunia ni lazima ibadilike ikienda sawasawa na neno la Mungu.
Because to function in the wisdom of God, you must function in the world.
Kwa sababu hekima ya Mungu ni lazima utende kazi katika neno.
Say to your neighbor, function in the world.
Mwambie jirani yako, tenda kazi katika neno.
For me, when I look at the Bible, I see it as a book of wisdom.
Kwangu mimi ninapoiangalia Biblia ninaona kama ni kitabu cha hekima.
If you want to find wisdom,
Ukitaka kupata hekima,
get into the Word of God.
ingia kwenye neno la Mungu.
In 2 Timothy
Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15,
chapter 3, verse 15, Paul said to Timothy, he says, you have known the scriptures
Paulo anamwambia Timotheo, anasema umeyafahamu maandiko
which are able to make you wise.
ambayo amekuwezesha uwe na hekima.
So the scriptures, the word of God, can make me wise.
Kwa maandiko, neno la Mungu linaweza kunifanya niwe na hekima.
The psalmist said
Mwandishi wa Zaburi anasema
in Psalm 119, from verse 98, he said, thou, through thy word, had made me wiser than my enemies.
katika Zaburi 119 kuanzia mstari ule wa 98, anasema enyi kupitia neno umenifanya mimi kuwa na hekima zaidi ya maadui zangu,
He said, I have understanding more than the ancients because of your word.
kwa ninao ufahamu zaidi ya mataifa kwa sababu ya neno.
Ladies and gentlemen, nothing makes you wise like the word of God.
Mabibi na mabwana, hakuna kinachofanya uwe na hekima zaidi ya neno la Mungu.
God's word shows you how to live.
Neno la Mungu linakuonyesha jinsi gani uweze kuishi.
Are there husbands in this house?
Je, kuna waume ndani ya hii nyumba?
God's word shows you how to love your wife.
Neno la Mungu linakuonyesha jinsi gani ya kumpenda mke wako.
Hallelujah.
Haleluya.
God's word, it shows you how to handle your resources.
Neno la Mungu linakuonyesha wewe jinsi gani ya kumanage rasilimali zako.
When you stand in God's word, you rise above the challenges of life.
Unaposimama katika neno la Mungu, unainuka juu ya changamoto za maisha.
What brings others down
Kinachofanya wengine waanguke hakiwezi kuangusha wewe.
cannot bring you down. Hallelujah.
Haleluya.
Listen, please allow me to come down here.
Sikiliza. Tafadhali niruhusu nishuke chini.
God does not crack jokes. God is not a comedian.
Mungu sio mchekeshaji.
He says exactly what he means. He doesn't crack jokes. Whatever he says to you
Chochote anachokuambia wewe lazima ufanye.
is the truth. Tell your neighbor, God's word is the truth.
Mwambie jirani yako neno la Mungu ni kweli.
God's word cannot fail.
Neno la Mungu haliwezi kushindwa.
Now watch this.
Sasa angalia hii.
Why do we need to focus on wisdom?
Kwa nini inabidi tutilie maanani hekima?
Oftentimes we like power.
Unajua mara nyingi,
Hello?
hello,
And we despise wisdom.
na tunageuka na kuidharau hekima.
But do you know that God doesn't deploy power
Lakini unajua Mungu haachilii nguvu
to solve a wisdom problem?
kusuluhisha tatizo la hekima.
Let me explain to you.
Wacha nikuelezee vizuri.
When Moses got to Marah,
Musa alipokwenda kwa Maria
in the book of Exodus chapter 15,
katika kitabu cha Mwanzo 15,
and the water was bitter.
na maji yalikuwa machachu.
Now wait.
Sasa subiri.
Question.
Swali.
Can God turn bitter water to sweet?
Je, Mungu anaweza kubadilisha maji machachu kuwa matamu?
I want to answer.
Nataka majibu.
Yes.
Ndio.
Deal, right? Deal. Deal. God can turn bitter water to sweet.
Mungu anaweza kugeuza maji machachu kuwa matamu.
Why didn't he do it?
Kwa nini hakufanya?
He showed Moses
Alimwonyesha Musa
a tree.
mti, akaukata, akauweka katika maji na maji yakawa matamu.
He cut it, put it in the water, and the water became sweet. That is wisdom.
Hiyo ni hekima.
If you want to clap, clap for Jesus.
Kama unataka kupiga makofi, mpigie makofi Yesu.
When God created man,
Mungu alipoumba mwanadamu,
he created one man, Adam and Eve.
alimuumba mwanadamu mmoja, Adam na Eva.
How many people do you have on planet Earth today?
Mna watu wangapi duniani leo?
Who knows? If you know, raise up your hand.
Na unajua idadi ya watu wote duniani, kama unajua idadi
Over 7 billion.
ni zaidi ya bilioni 7.
Now, has God created another human being since that time?
Je, Mungu ameumba mwanadamu mwingine toka kipindi hicho?
Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Hekima.
He put in the first man the capacity to reproduce.
Aliweka katika mwanadamu wa kwanza uwezo wa kuzalisha.
Listen, if you are in this church,
Kama uko katika hili kanisa
you don't understand the wisdom between sowing and reaping,
na uelewi hekima katika kupanda na kuvuna,
you are not wise.
wewe hauna hekima.
As long as the earth remains,
Dunia itakapoendelea kuwepo, muda wa kupanda na muda wa kuvuna hautakoma.
seed time and harvest will never stop. Have you ever seen a farmer
Je, umewahi kumwona mkulima
who didn't plant corn,
ambako hakupanda mbegu
and during harvest, he goes to the farm to go harvest?
alafu hakupanda mahindi alafu anakwenda shambani kutaka kuvuna?
If he comes to your farm, what will you do to him?
Kama akija kwenye shamba lako
He didn't plant.
hakupanda,
Harvest time, he came to your farm.
alafu muda wa mavuno anakuja kwenye shamba lako, utamfanyia nini?
What will you do to him? Come and talk to me.
Zungumzeni na mimi.
Do you know that that's what some Christians do?
Hicho ndicho ambacho Wakristo wanafanya.
Each time God places a demand on you to put a seed on the altar,
Kila mara Mungu anapoweka mzigo ndani yako kupanda mbegu katika madhabahu,
it is because he wants to take you higher.
ni kwa sababu anataka kupeleka kiwango cha juu.
In the book of Acts 20,
Katika kitabu cha Matendo 20 mstari wa 35 anasema
verse 35, he said, it is more blessed
imebarikiwa zaidi kutoa zaidi ya kupokea.
to give than to receive. You see, the wisdom of God is always opposite the wisdom of man.
Unaona, hekima ya Mungu mara zote ni kinyume na hekima ya wanadamu.
Man's wisdom
Hekima ya wanadamu
emphasizing receiving,
inapendelea kupokea, kupokea, kupokea.
receiving, receiving. And that is the foundation of greed,
Na huo ndo msingi wa tamaa
the foundation of corruption,
na msingi wa rushwa,
the foundation of stealing.
ndio msingi wa kuiba.
It is this human wisdom
Ni hii hekima ya wanadamu ya kupokea tu, kupokea, lete, lete.
that just bring, bring, bring. But God's wisdom,
Lakini hekima ya Mungu,
give.
toa.
It is more blessed to give than to receive.
Imebarikiwa zaidi kutoa zaidi ya kupokea.
The man that is a giver,
Mwanadamu ambaye ni mtoaji
he is standing on a higher platform.
anasimama katika jukwaa la juu.
God is a giver.
Mungu ni mtoaji.
God so loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu akatoa.
He took. Did he take from you?
Je, alichukua kwako?
Talk to me. Did he take from you?
Alichukua kwako?
God is not a taker.
Mungu sio mchukuaji.
God is not a taker.
Mungu sio mchukuaji.
God is a giver.
Mungu ni mtoaji.
God is a giver.
Mungu ni mtoaji.
God is a giver.
Mungu ni mtoaji.
Shout that God is a giver.
Sema Mungu ni mtoaji.
Listen. That's why he says, give and it shall be given to you.
Ndio maana anasema toeni na nyie mtapatiwa.
You can't outgive God.
Hauwezi kutoa zaidi ya Mungu.
Are we sit together today?
Bado tuko pamoja.
I'm going to share with you very quickly
Nitaenda kukushirikisha kwa ufupi
3 wisdom decisions
maamuzi matatu ya hekima
that you need to take as a believer.
ambayo inabidi uyachukue kama muamini.
How many did I say?
Nimesema mangapi?
3 wisdom decisions.
Maamuzi matatu ya hekima.
When I read the Bible,
Naposoma Biblia,
what appeals to me more
kinachotokea zaidi kwangu ni hekima.
is wisdom, principles.
Kanuni.
The wisdom of God has universal application.
Kanuni za hekima ya Mungu ina utendaji kwa watu wote.
It will work in Dar es Salaam.
Itatenda kazi Dar es Salaam, itatenda kazi Kampala, itatenda kazi kule Nairobi.
It will work in Kampala. It will work in Nairobi. Anywhere you go, the wisdom of God works.
Kokote unapokwenda, hekima ya Mungu inatenda kazi.
That is why as a believer, if you stand in the wisdom of God,
Na ndio maana kama muamini, kama ukisimama katika hekima ya Mungu, hauwezi kukwama.
you can't be stranded. Hallelujah.
Haleluya.
First decision
Amuzi la kwanza
of wisdom that you must make:
ya hekima ambayo inabidi ufanye,
see yourself
ujione wewe mwenyewe kama vile Mungu anavyokuona.
as God sees you. You see, we think that there is one demon in the village. There are demons, so
Mnadhani kwamba kuna mapepo mengi kule vijijini ambao yana nguvu juu yako.
But they have no power over you. Did you hear what I said?
Umenisikia ninachokisema?
They have no power over you.
Hayana nguvu juu yako.
God has given Jesus
Mungu amempa Yesu
the name that is above every other name.
jina juu ya kila jina,
And at the mention of the name of Jesus,
na kwa kulitaja jina la Yesu
every knee bow.
kila goti linapigwa.
That includes Sangoma in the village.
Hiyo inajumuisha hata yule sangoma kule kijijini,
That includes every demon in the ocean.
inajumuisha kila pepo baharini,
Wherever they are located,
kokote walipo.
at the mention of the name of Jesus,
Kwa kulitaja jina la Yesu kila pepo napiga goti.
they bow. Before Jesus went up,
Kabla ya Yesu hajapanda juu,
in the book of Mark chapter 16,
katika kitabu cha Marko 16
he said, go into the world
akasema, enendeni duniani na mkaihubiri Injili kwa mataifa yote,
and preach the gospel to all nations. And he that believes shall be baptized.
na yeyote aaminie atabatizwa.
And then he says, these signs shall follow them that believe.
Na anasema ishara hizi zitaambatana nao
In my name.
kwa jina langu.
What would they do? They cast out demons.
Watafanya nini? Wataondoa mapepo.
So they have no power over me.
Kwa hiyo hayana nguvu juu yangu,
He is already defeated.
wameshindwa tayari.
The real battle is in the mind.
Vita halisi.
Proverbs 27:3.
Methali 23:3,
As a man thinks in his heart, so is he.
kama vile mwanadamu ajifikiriavyo ndivyo alivyo.
I mean, Proverbs 23:7.
Methali 23:7.
So question, look at me.
Kwa swali, niangalieni,
How do you see yourself?
wewe unajionaje?
The Bible says in John chapter 1 verse 12,
Biblia inasema katika Yohana 1:12,
as many
wengi waliompokea Yesu,
that received Jesus, God gave them power
Mungu aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu.
to become sons of God. Do you see yourself as a son?
Je, unajiona wewe kama mwana?
Do you see yourself as a son?
Unajiona mwenyewe kama mwana?
And not just a son of God, the beloved son of God.
Na sio tu mwana wa Mungu, mwana anayependwa na Mungu.
Because the Bible says he loves me the same way he loves Jesus.
Kwa sababu Biblia inasema ananipenda mimi kama vile anavyompenda Yesu.
You are the beloved of God.
Wewe ni mpendwa wa Mungu.
He can't abandon you.
Hawezi kukuacha.
He will always be with you.
Mara zote atakuwa pamoja na wewe.
What he has begun in your life, he will perfect.
Na ataendea maisha yako na kuyakamilisha.
You are not a grasshopper.
Wewe sio panzi.
You are not a nobody.
Wewe sio mtu yoyote tu.
You are somebody.
Wewe ni mtu fulani.
He has invested so much in you. If you want to clap, clap for Jesus.
Amewekeza sana ndani yako. Mpigie Yesu makofi.
Listen. When you see yourself
Unavyojiona mwenyewe, vile ambavyo Mungu anakuona,
the way God sees you, your confidence, you are like you own the whole of Tanzania.
ujasiri wako ni kama vile ni Tanzania nzima.
But guess what? Your father owns the entire world.
Ni kama vile unamiliki Tanzania nzima. Sorry.
Your father in heaven owns the entire world.
Baba yako wa mbinguni anamiliki dunia yote.
Everything he has belongs to you.
Chochote alichonacho kinamilikiwa na wewe.
That's the way you should see yourself.
Hivyo ndivyo inabidi ujione.
Listen, even when there is inflation
Sikiliza. Hata pale ambapo
and the value of the shilling seems to be dropping,
ni kama vile kuna kupanda kwa bei,
what's your problem? Don't have hypertension.
usipate msongo wa mawazo.
He will meet your needs.
Atakutana na hitaji lako.
Just see yourself as the beloved son of God.
Wewe jione mwenyewe kama mwana unayependwa na Mungu.
Let me illustrate further.
Wacha nikuelezee kidogo.
Do you know why Israel spent 40 years in the wilderness?
Unajua kwa nini wana wa Israeli walitumia miaka 40 jangwani?
Was that the agenda of God for them?
Je, ilikuwa huo ndio mpango wa Mungu kwao?
That wasn't what God planned.
Huo haukuwa mpango.
What kept them there?
Nini kiliwaweka pale?
Perception.
Mitazamo yao.
12 people
Watu 12 wakaenda kwenye nchi.
went to the land. They saw the same giants. Is that right?
Sawa?
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
12 people saw giants, saw fortified cities.
Watu 12 wakaona majitu, wakaona miji 45,
They also saw that the land was good.
lakini pia wakaona ile nchi.
When they came back,
Waliporejea, wawili wakasema
2 said, we are well able
kweli tuna uwezo ya kuchukua ile nchi.
to take the land. 10 said, we are not able.
10 wakasema hatuna uwezo, tumeona majitu na sisi ni kama panzi.
We saw giants and we are like grasshopper. Question: who told them they are like grasshoppers?
Swali, nani aliwaambia wao ni mpanzi?
They told themselves.
Walijiambia wenyewe.
So, the problem is not the problem.
Kwa hiyo tatizo sio tatizo.
Did you hear what I said?
Umenisikia nilichokisema?
The problem is not the problem.
Tatizo sio tatizo.
The real problem is your perception of the problem.
Tatizo halisi ni mtazamo wako kwenye hilo tatizo.
Remember what God told Moses? He said, these ones, I can't walk with them.
Unajua Mungu alichomwambia Musa kwamba huyu sitatembea naye.
If you don't see yourself the way God sees you,
Kama hujioni vile ambavyo Mungu anakuona,
you will think the devil is the problem. No.
utadhani shetani ndio tatizo. Hapana, ni akili yako.
It is your mind. Your mind.
Akili yako.
I'll give you another illustration.
Nitakupa mfano mwingine.
How many of us remember the story of David?
Wangapi mnajua simulizi ya Daudi?
In 1 Samuel chapter 17,
Katika Samueli wa kwanza
a man by the name Goliath
kuna mtu alikuwa anaitwa Goliati.
has been harassing the people of God
Alikuwa anawatukana watu wa Mungu
for 40 days.
kwa siku 40.
Please just follow me. Stay with me. I want you to get this.
Nifuateni tu. Nataka uipate hii.
Because after this, you must be seeing yourself as a successful person.
Kwa sababu baada ya hii utaanza kujiona mwenyewe kama mtu uliyefanikiwa.
Even if you are still on the floor, see yourself as blessed.
Hata kama bado uko chini, anza kujiona kama uliyebarikiwa.
See yourself as successful.
Anza kujiona kama uliyefanikiwa.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
It is not about what we are seeing.
Sio kwa ajili ya kile tunachokiona.
It's about what God said.
Ni kwa sababu ni kwa ajili ya kile ambacho Mungu anasema.
If God said it, I believe it.
Mungu anasema na unaamini.
You can't beat it out of me.
Hauwezi kukiweka mbali na mimi.
So now, watch this. David was about 17 years old.
Kwa Daudi alikuwa kama miaka 17.
Hasn't been to battle at all.
Hajawahi kupitia vita yoyote.
No experience.
Hana uzoefu.
But he knew God.
Lakini alimjua Mungu.
Didn't understand the protocols of war.
Hakujua itifaki za vita,
But he understood the power of covenant.
lakini alielewa na kujua nguvu za agano.
For 40 days, morning and night, morning and night,
Kwa siku 14, asubuhi na usiku, asubuhi mpaka usiku,
Goliath was threatening them. I will kill you.
Goliati alikuwa anawatukana, nitawaua, nitawamaliza, mmekufa.
I will finish you. You are dead. And there were brigadiers, major generals, colonels. They were all hiding.
Na kulikuwa kuna hivyo vyeo vyote vya wanajeshi na wote walikuwa wamejificha.
And then David came.
Na Daudi akaja
And Goliath spoke once.
na Goliati akasema maneno.
The other people have listened to him 80 times. 80 times.
Watu wengine waliokuwa wakimsikiliza,
David heard him only once.
Daudi alimsikia mara moja tu,
He looked at him and he said to the guys, what will be done for the man who killed this man?
akamwangalia na akamwambia wale ndugu, atafanyiwa nini mtu ambaye atamuua huyu ndugu?
If you were there, you would say the boy is crazy.
Kama ungekuwa pale ungesahau jamaa huyu dogo anachanganyikiwa.
He said, because who is this uncircumcised Philistine?
Akasema, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa?
You know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
Circumcision was the sign of the covenant that God cut with Abraham.
Kutahiriwa ilikuwa ni ishara ya agano ambalo Mungu aliliweka na Ibrahimu.
As small as David was,
Ingawa Daudi alikuwa mdogo,
he located himself inside that covenant.
alijiweka mwenyewe katika lile agano.
So he said, no, you guys don't understand. I have covenant.
Akasema, hapana, lazima muelewe, mimi ninalo agano, huyu hana agano.
This one, he has no covenant. And that is the way you must see yourself.
Na hivyo ndivyo ambavyo inabidi ujione mwenyewe.
It doesn't matter what is confronting you.
Haijalishi nini kina unapitia.
Always remember,
Mara zote kumbuka
there is a covenant speaking over your life.
kwamba kuna agano juu ya maisha yako.
There is a covenant speaking over your family.
Kuna agano ambalo linazungumza juu ya familia yako.
The Bible says, no evil shall befall me.
Na Biblia inasema hakuna uovu ambao utaumbwa,
No plague shall come nigh my dwelling.
hakuna ambao litakuja juu ya hema yangu.
1,000 shall fall at my side. 1,000
Maelfu wataanguka katika upande wangu na makumi elfu upande wangu wa kulia, lakini hawatakuja karibu yangu.
will fall at my side, and 10,000 at my right hand. But it will not come near me. That's the way you should think.
Hivyo ndivyo ambavyo inabidi ufikirie.
That's the way you should think.
Hivyo ndivyo inabidi ufikirie.
When you are walking the street of Dar es Salaam, you are confident.
Unapotembea mtaani unakuwa na ujasiri.
Nobody can do anything to you.
Hakuna anaweza kufanya chochote kwako.
Is it because you are very smart?
Je, ni kwa sababu una akili sana?
No.
Hapana.
It's because of Jesus.
Ni kwa sababu ya Yesu.
If any man be in Christ,
Kama yoyote yuko ndani ya Kristo
I'm in Christ. I'm inside Christ.
na uko ndani ya Kristo.
If you want to take me out, you go take Christ out first.
Kama unataka kunitoa mimi nje ya Kristo, inabidi umtoe Kristo kwanza.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
I'm a new creation.
Hallelujah.
See yourself as a new creation.
Jione kama kiumbe kipya.
Lift up your right hand.
Inua mkono wako wa kulia.
Shout, I'm a new creation.
Sema mimi ni kiumbe kipya.
All things are passed away.
Mambo yote yananipita.
In other words, the days when you can deal with me anyhow is gone.
Kwa maneno mengine, siku ambazo ulikuwa unaweza kunishughulikia mimi jinsi kwa namna yoyote zimekwisha.
I'm a new creation.
Mimi ni kiumbe kipya.
Now, are there businessmen in this house?
Je, kuna wafanyabiashara?
Businessmen.
Wafanyabiashara.
You have your own business. Stand.
Una biashara yako mwenyewe, simama.
You have your own business, whether big or small. Stand.
Kama wewe ni mfanyabiashara, una biashara yako ndogo au kubwa, simama.
Listen to me.
Nisikilizeni.
Develop a new mindset
Zalisha mfumo mpya wa kufikiria
based on who you are.
sawa sawa na jinsi ulivyo.
Say after me, things must work for me. Shout it, things must work for me.
Sema kwa nguvu, mambo lazima atende kazi kwangu.
It must work.
Ni lazima atende kazi.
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 Because I have covenant with God.
Kwa sababu ninalo agano na Mungu.
It doesn't matter how many competition you have.
Haijalishi kuna ushindani kiasi gani.
Your case is different.
Swala lako ni tofauti.
It's a mindset. A mindset.
Ni swala la akili. Ni swala la akili tu.
Please sit down.
Naweza mkaketi.
Now, look at it. Have you ever asked yourself,
Je, umewahi kujiuliza
when it was time for David to confront Goliath,
ilipokuwa muda wa Daudi kwenda kupigana na Goliati, hana panga,
no sword, no spear, no bow, no arrow.
hana mshale, hana mshale.
Goliath was used to people running away from him.
Goliati alizolea watu kukimbia.
For the first time in his life,
Kwa mara ya kwanza katika maisha yake
he saw a small boy running towards him.
alimwona kijana mdogo anamuendea.
From today, what you have been running away from,
Kuanzia leo, chochote ambacho ulikuwa unakikimbia utakiendea.
you will run towards it and defeat it. It wasn't an illusion.
Haikuwa swala la kufikiria.
When Goliath was talking proudly,
Goliati hapo akizungumza kwa kujivuna
say, you, I will finish you.
akasema, wewe nitakumaliza.
David opened his mouth.
Daudi akatabasamu.
When you know who you are in Christ,
Unapojijua wewe ni nani ndani ya Kristo, haufungi kinywa chako.
you don't close your mouth. You must learn to declare.
Ni lazima ujifunze kutamka.
You are the first prophet over your own life.
Wewe ndo nabii wa kwanza juu ya maisha yako.
Say what you want to see.
Sema kile unachotaka kukiona.
Life and death
Uzima na mauti
are in the power of the tongue.
iko katika nguvu ya kinywa.
When you wake up in the morning, what do you say about yourself?
Unapoamka asubuhi unasema nini juu yako mwenyewe?
Whatever you say is a product of how you see yourself.
Chochote unachokisema ni uzao wa kile ambacho vile ambavyo unajiona mwenyewe.
David said,
Daudi anasema
he said, you come against me with spears, with bows, and with arrows.
unakuja juu yangu na hivyo na mishale na mishale.
He said, but I'm coming against you in the name of the Lord of hosts.
Akasema mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi.
Look at the confidence. He said, today I will cut off your head
Akasema leo nitakata kichwa chako
so that the world will know
ili kwamba dunia ijue kwamba kunaye Mungu hapa Tanzania.
that there is a God in Tanzania. There is a God in Living Waters Assembly.
Kuna Mungu hapa Living Water.
There is a God in Dar es Salaam.
Kuna Mungu Dar es Salaam.
I pray for you today that God will show up on your behalf.
Ninakuombea leo kwamba Mungu atatokea kwa niaba yako.
He will do wonderful things for you.
Atafanya mambo makuu kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. He will make a way for you where there is no way.
Atatengeneza njia
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
When they gave Jesus
Walipompa Yesu maandiko kwa ajili ya kusoma pale katika sinagogi,
the scripture to read in the synagogue, he went to Isaiah 61.
akaenda katika Isaya 64.
And when he finished reading,
Na baada ya kumaliza kusoma, alipomaliza kusoma akasema leo hili andiko limetimia katika maisha yako.
he said, today, this scripture is fulfilled in your life. You know what he did?
Unajua alichokifanya?
He saw himself in the scripture.
Alijiona mwenyewe katika maandiko.
That's what you should do. The scripture is reaching for you.
Hilo ndio hicho ambacho inabidi ufanye. Maandiko yanakusubiri wewe.
You are the one that will put your name there.
Wewe ndio utaweka jina lako pale.
There's a scripture I love.
Kuna andiko ambalo mimi nalipenda.
Psalm 92,
Zaburi ya 92 mstari wa 12 inasema, mwenye haki atastawi kama Mlebanoni na kukua
verse 12. It says, the righteous shall flourish like the palm tree and grow like the cedar of Lebanon.
kama mtende, kama mwerezi wa Lebanoni. Yes.
Good. In Christ, I have been made righteous.
Katika Kristo nimefanywa mwenye haki.
Now, wait, I didn't make myself.
Sikujifanya mwenyewe, alinifanya mwenye haki.
He made me righteous. Apostle, if anyone quarrels with the fact that I say I'm righteous, I will say, go and question God.
Mtume, mtu yoyote akija kuuliza kwamba kwa nini najiita mwenye haki, nitasema nenda kamuulize Mungu.
2 Corinthians 5:21, he made him to be sin who knew no sin, that Tony might be made the righteousness of God.
Nitakwenda kusoma Wakorintho wa pili.
He made me.
Alinifanya mimi.
I have nothing to be proud of.
Sina kitu cha kujivunia.
I didn't earn it.
Sikuipata mwenyewe.
I didn't deserve it.
Sikustahili.
But because of the blood, he made me righteous.
Lakini kwa sababu ya damu alinifanya mwenye haki.
Every day I wake up with joy.
Kila siku naamka na furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so because I know I'm righteous, when he said the righteous shall flourish,
Na kwa sababu najua mimi mwenye haki, anaposema mwenye haki atastawi, mtume ni mimi anayenizungumzia.
Apostle, it's me he's talking to. He's talking to me.
Anazungumza, ananizungumzia mimi.
He's talking to me.
Ananizungumzia mimi.
I will flourish, my sister.
Lazima nitastawi.
Let everybody gang up against me. I will still flourish.
Hata kama watu waje juu yangu, lazima nitastawi.
Because he said it.
Kwa sababu amesema.
When you start a business, expect it to grow.
Unapoanzisha biashara, tarajia itakuwa.
Do you understand?
Unanielewa ninachokisema?
Financially, you will flourish.
Katika kiuchumi utastawi.
Because he said it.
Kwa sababu amesema.
He said it.
Amesema.
If he says it, he will bring it to pass.
Akisema ataitimiza.
He is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent.
Yeye sio mwanadamu kwamba adanganye. Yeye sio mwana wa mwanadamu kwamba atubu.
If he said it, it will come to pass.
Akisema itatimia.
Your mind, your mind, your mind.
Akili, akili, akili.
Say to yourself, I am unstoppable.
Jiambie mwenyewe kwamba wewe huzuiliki.
How do I know? The world tells me so. Romans 8:31.
Warumi 8:31.
If God be for me, who can be against me?
Kama Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kawa juu yetu?
I'm still looking for them. Oh.
Bado nawatafuta, wako wapi?
Where are they? How can you stop the man that God is standing by his side?
Unawezaje kumzuia mwanadamu ambaye Mungu amesimama upande wake?
Yes God.
He loves me.
Ananipenda.
I'm not going to bed being afraid of what happens in my dream,
Sitaogopa kitu gani kinatokea katika ndoto zangu,
because I don't believe my dream over the word of God.
kwa sababu mimi siamini ndoto zangu zaidi ya neno la Mungu.
Apostle, God never said dream not.
Mtume,
He said fear not.
Mungu hakusema kwamba ogopa ndoto, alisema usiogope.
Because sometimes you will see things in your dream that will make you to be afraid.
Kwa sababu mara nyingine unaweza kuona vitu kwenye ndoto zako na kuogopa, lakini Mungu anasema usiogope, bado niko katika naendesha hili.
But God said, fear not. I'm still in charge. Second wise decision you must make.
Hekima ya pili ambayo inabidi uifanye,
Learn to say yes to Jesus.
jifunze kusema ndio kwa Yesu.
Preach to your neighbor, say yes to Jesus.
Mwambie jirani yako, sema ndio kwa Yesu.
Every man or woman
Kila mwanamke au mwanaume
who says yes to Jesus,
ambaye anasema ndio kwa Yesu,
their lives will never remain the same.
maisha yake hatabaki kama alivyokuwa.
Say to another person, say yes to Jesus.
Mwambie mtu mwingine, mwambie sema ndio kwa Yesu.
Matthew 11:28.
Mathayo 12:28.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, carry big load.
Njooni enyi nyote mtesekao na wenye mizigo, nitawapa pumziko.
I will give you rest. That is salvation.
Huo ni wokovu.
I want to believe that everyone here, you have said yes to that call.
Ninaamini kwamba kila mmoja hapa mmesema ndio kwa huo wito.
If you have not said yes to that call, I will give you room to say yes to that call today.
Kama bado hujaitikia huo wito, nitakupa fursa leo useme ndio kwa huo wito.
And then verse 29,
Alafu mstari wa 29
it says, take my yoke upon you
inasema, ichukueni nira
and learn of me.
na mnipatie mimi.
What is Jesus saying?
Yesu anasema nini?
He's saying, allow me to instruct you.
Anasema niruhusuni mimi niwaelekeze.
Take instruction from me.
Chukueni maelekezo kutoka kwangu.
Say yes to my instruction.
Semeni ndio kwa maelekezo yangu.
Listen, you are born again.
Sikiliza.
You have access to heaven.
Umeokoka na unaweza kuifikia mbingu.
But you can be here
Lakini unaweza kuwa uko hapa
and be defeated if you don't learn to say yes to him.
na ukashindwa kama hujifunzi kusema ndio kwake.
If you are with me, say, I'm with you. If you are with me, say, I'm with you.
Kama uko pamoja na mimi, sema niko pamoja na wewe.
Are you with me?
Je, uko pamoja na mimi?
Okay. Let me say it again.
Wacha nirudie tena.
Now that you are in Christ,
Sasa umeokoka, uko ndani ya Kristo.
learn to say yes
Jifunze kusema ndio kwa sauti yake.
to his voice. Listen very carefully.
Sikilizeni vizuri.
When you read the Bible,
Unaposoma Biblia
you encounter his voice.
unasikia sauti yake.
When you come to church like this,
Unapokuja kanisani kama hivi,
an apostle is ministering, or mama is ministering, or any other man of God,
mtume anapohubiri au mama anapohubiri au mtumishi yoyote wa Mungu,
God is speaking through them.
Mungu anazungumza kupitia wao.
If you cannot take instruction from your pastor,
Kama huwezi kuchukua maelekezo kutoka kwa mchungaji wenu, wewe hauna hekima.
you are not wise. Remember I said, I'm sharing with you wise decisions that you need to make.
Kumbuka nimekwambia nawashirikisha maamuzi matatu muhimu ya hekima ambayo inabidi uyachukue.
Jesus will come down,
Yesu hatakuja chini,
but he will speak
lakini atasema
through his appointed vessels.
kupitia vyombo vyake.
He will speak through his word.
Atazungumza kupitia neno lake.
Question,
Swali,
can you say yes?
je, unaweza kusema ndio?
You know, it's not just to say yes to me.
Unajua sio kusema tu ndio kwangu.
Think about the last 3 months.
Wewe fikiria miezi mitatu iliyopita,
All the instructions you received.
maelekezo yote uliyopokea,
How many did you say yes to?
je, ni mangapi ulisema ndio kwayo?
Revelation
Ufunuo
supersedes calculation.
unapita hesabu zote.
If you are still in the realm of calculation,
Kama bado uko katika ulimwengu wa mahesabu hesabu,
Switch to the realm of revelation.
Sasa ingia katika ulimwengu wa ufunuo.
Every man that you see in the Bible that God used
Mwanadamu yoyote ambao unaona katika Biblia Mungu alimtumia au Mungu alimbariki,
or that God blessed, they were all men and women
wote walikuwa ni wanawake na wanaume
who chose revelation
ambao walichagua kupata ufunuo zaidi ya hesabu.
over calculation. Let me give you some example.
Sasa nikupe baadhi ya mifano.
In John chapter 2,
Katika Yohana 2,
when wine was finished
wakati divai ilikuwa imeisha
and they came to Jesus, he did the unthinkable.
na wakamwendea Yesu, akafanya kile ambacho hakifikiriki.
He said, fetch water
Akasema kachukueni maji
and put in the pot.
na myaweke katika, myajaze katika hayo mabalasi.
And then when they have done that,
Na baada ya kufanya hivyo
he said, take your cup,
akasema chukueni vyombo vyenu
draw from the pot,
mkachukue kutoka na hayo mabalasi
and take to the governor of the party.
na mkapeleke kwa mkuu wa meza.
Question:
Swali,
will you obey that instruction?
je, unaweza kutii hayo maelekezo?
That is where the real issue is. Don't forget,
Usisahau
the foolishness of God is wiser
ujinga wa Mungu ni una hekima zaidi ya hekima ya wanadamu.
than the wisdom of man. Listen, let's be honest with ourselves.
Tuwe kweli,
That instruction didn't make sense.
maelekezo hayo hayakuleta maana.
If Namio,
Kama ingekuwa ni mimi,
if it's me, it will be difficult because I was the one that put the water there, Mama.
ingekuwa ni ngumu, kwa sababu ilikuwa ni mimi ambaye nimeweka maji na unaniambia mimi
And you were asking me to carry it to the man that asked for wine.
nibebe alafu nipeleke kwa mkuu wa meza.
But you see the beauty of saying yes to Jesus.
Lakini unaona uzuri wa kusema ndio kwa Yesu.
I don't know where the water became wine.
Sijui muda gani maji yaligeuka na kuwa divai.
And that is not my business.
Na hiyo sio biashara yangu.
My business is to say yes
Biashara yangu ni kusema ndio kwa Yesu.
to Jesus. What about Peter?
Vipi juu ya Petro?
Expert fisherman.
Ni mvuvi mwenye uzoefu.
But expertise can fail.
Lakini uzoefu unaweza ukashindwa.
Ability can fail.
Uwezo unaweza ukashindwa.
He was doing it at the right time.
Walikuwa wanafanya katika wakati sahihi, lakini bado hakuna matokeo.
Yet, no result. At a time when we are frustrated,
Muda ambao mmechanganyikiwa,
sometimes Jesus comes,
kuna mara nyingine Yesu anakuja, lakini hatujui jinsi gani ya kusema ndio.
but we don't know how to say yes. I'll give you an example. I don't know whether it happens here in Dar es Salaam.
Nitakupa mfano. Sijui kama inatokea hapa Dar es Salaam pia.
But once people have little issue,
Watu wanapokuwa na jambo fulani,
the first thing that suffers,
wa kwanza ambaye anateseka
assignment in church.
ni kanisa ambalo lipo.
But God says, hallelujah,
Lakini Mungu anasema, haleluya,
Peter, give me your boat.
kwamba Petro, nipatie boti lako, mtumbwi wako.
A man that had labored all night, no result.
Mtu ambaye amefanya kazi usiku kucha pasipo na matokeo,
He should have said, please get out, get out, I don't have your time.
angeweza kusema wewe nenda nenda, mimi sina huo muda.
If things are not working,
Kama mambo hayatokei
an apostle says, I need you to come and do something in church,
na mtume anasema nataka uje na ufanye kitu kanisani, je, utaitikia?
would you respond? There are breakthroughs that are tied to instruction you follow.
Kuna mipenyo ambayo inatokea ukitii maagizo.
There are results you will never see
Kuna matokeo ambayo huwezi kuyaona mpaka utakapojifunza kufuata maelekezo.
until you learn to follow instruction. What I'm doing for my papa today,
Ninachokifanya kwa baba yangu leo,
two of us started in 2010.
sisi wawili tumeanza mwaka 2010.
When I started, I was a nobody in the ministry.
Nilipoanza nilikuwa sio mtu yoyote katika huduma, lakini leo
But today, ask him, we are here.
muulize, tuko hapo.
From nothing
Kutoka kuwa sio chochote mpaka kuwa mtu fulani.
to somebody. Can I advise you?
Nikushauri,
Don't feel too big to interpret other people's dreams.
usione kwamba wewe ni mkubwa sana kutafsiri ndoto za watu wengine.
I'm in Tanzania today because I'm interpreting my papa's dream.
Mimi niko Tanzania leo kwa sababu naitafsiri ndoto ya baba yangu.
I met him because I'm interpreting my papa's dream.
Nimekutana naye kwa sababu ninatafsiri ndoto ya baba yangu.
I can't count how many countries I've visited in Africa.
Siwezi kuhesabu nchi ngapi nimetembea katika nchi za Afrika nilikuwa nikitafsiri ndoto za baba yangu.
Why? I'm interpreting my papa's dream. Listen, there are breakthroughs that are tied to you interpreting his dreams.
Kuna mipenyo ambayo imeungamanika na wewe kutafsiri ndoto za baba yenu.
We need to have wisdom.
Tunahitaji kuwa na hekima.
Why do you think that God bypassed Joseph
Unadhani kwa nini Mungu alimpita Yusufu
and gave that dream to the old man Pharaoh?
na akampa hiyo ndoto Farao?
And yet, the man that has the ability is Joseph.
Alafu bado mtu aliye na uwezo wa kutafsiri ndoto ni Yusufu.
You can't beat the wisdom of God.
Huwezi kuipita hekima ya Mungu.
If that dream was given to Joseph,
Kama hiyo ndoto akapewa Yusufu,
both Joseph and the dream will die in prison.
wote Yusufu na ndoto wangekufa pale gerezani.
He gave that dream to a man on the throne.
Alimpa hiyo ndoto kwa mtu ambaye yuko katika hekalu, ana mamlaka, ana rasilimali.
He has the authority. He has the resources. And so when he gave him the dream,
Kwa alipompatia hiyo ndoto, hiyo ndoto
that dream located Joseph in the dungeon.
ikampata Yusufu akiwa kule gerezani.
Don't you know that there are doors God will open for you
Hujui kwamba kuna milango ambayo Mungu atakufungulia
so that you can interpret his dreams?
ili uweze kutafsiri ndoto yake.
There are money that God will put in your hand.
Kuna fedha ambayo Mungu ataweka kwenye mikono yako,
Billions of shillings in your hand.
mabilioni ya shilingi katika mikono yako.
Why?
Kwa nini?
To interpret his dreams.
Ili utafsiri ndoto ya baba yenu.
Go and check the Bible.
Nendeni kaangalie Biblia.
Joseph became the prime minister.
Yusufu akawa waziri mkuu,
Not because he built his own business.
sio kwa sababu alitengeneza biashara yake mwenyewe.
He was interpreting the vision of another.
Alikuwa anatafsiri maono ya kiongozi.
May God give you understanding.
Na Mungu akupe ufahamu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You remember that woman, the widow of Zarephath.
Mnamkumbuka yule mwanamke mjane wa Wafalme wa Kwanza 17?
1 Kings 17. Elijah was hiding somewhere,
Elisha
and birds were bringing him food.
na ndege ndio walikuwa wanamletea chakula.
Birds
Kunguru walikuwa wanamletea chakula.
were bringing him food in the morning and in the night.
Walikuwa wanamletea chakula asubuhi na jioni.
And then the water got dried.
Alafu maji yakakauka.
And God told him, go to Zarephath.
Na Mungu akamwambia, nenda Zarephath,
I've prepared a widow there
nimemwandaa mjane kule kukutunza.
to take care of you. Question.
Swali,
Did God run out of ideas?
je, Mungu aliishiwa mawazo?
He can stop that water from drying up.
Angeweza kusababisha yale maji yasikauke?
I'm trying to show you something.
Najaribu kuonesha kitu.
The reason he asked Elijah to go to Zarephath
Sababu aliyemwambia Elisha aende Zarephath sio, haikuwa kwa sababu yake mwenyewe.
was not because of Elijah. It was because of the woman.
Ilikuwa ni kwa sababu ya yule mwanamke.
I believe the woman had been praying, Lord, deliver me. I don't want to die in this famine.
Ninaamini yule mwanamke alikuwa akiomba kwamba Bwana nikomboe, sitaki kufa katika hii njaa.
I'm sure when Elijah showed up,
Na uhakika wakati Elisha alipotokea,
even Elijah will say, God,
hata Elisha mwenyewe alisema, Mungu, kwamba huyu ni mwanamke maskini.
this is a poor woman. I thought you were sending me to a rich woman.
Nilidhani unanituma kwa mwanamke tajiri, mtume,
Apostle, rich, poor person.
mtu maskini.
And then in God, they say, woman, give me water.
Alafu akasema, mwanamke nipatie maji.
Say, yes, prophet.
Akasema sawa nabii.
In fact, I'm sure that the woman thought the prophet would come with money.
Na nilidhani hata yule mwanamke alidhani yule nabii amekuja na fedha.
But the prophet came empty-handed.
Lakini nabii alikuja mikono mitupu.
But he carried grace.
Lakini alibeba neema.
He carried anointing.
Alibeba upako.
And so,
Kwa hiyo
when he was bringing water, God, give me some food to eat.
akasema nipatie pia na chakula kidogo.
Say, prophet, let me tell you the truth.
Akasema nabii, wacha nikwambie ukweli.
There is just a little food in this house.
Kuna chakula kidogo tu katika nyumba hii,
And we are preparing it as the last meal so that we will eat and die.
na tunakiandaa kama chakula cha mwisho ili kwamba tule na tufe.
And the prophet said, no problem.
Na nabii akasema hamna shida, andaa chakula chako cha mwisho, lakini nifanyie mimi kwanza.
Prepare your last meal, but make my own first. All the women in the house, Raise up your hand.
Wanawake wote ndani ya nyumba, inueni mikono yenu.
Except Mama. Mama, don't worry.
Wanawake wote ndani ya nyumba.
Question.
Swali,
Will you obey?
je, wewe ungefanya hivi?
If a newspaper will carry it.
Kama gazeti lingeipata hiyo,
Very greedy prophet.
nabii mlafi mno
Ask a widow to bring his last meal.
kamwomba mjane ampatie chakula chake cha mwisho,
But when she said yes to that foolish instruction,
lakini aliposema ndio kwa hayo maelekezo ya kijinga,
the food never finished.
chakula hakiwahi kuisha.
Pray to your neighbor, just say yes to Jesus.
Mwambie jirani yako, sema ndio kwa Yesu.
Saying yes to Jesus
Sema ndio kwa Yesu.
is the key to a life of distinction.
Hiyo ndo funguo ya maisha ya hatma.
Number 3, and I round up.
Jambo la tatu, afu namaliza.
Put your faith in Jesus.
Weka imani yako kwa Yesu.
Remember 3 wisdom decisions I said you must make.
Kumbuka maamuzi matatu ya hekima.
Number 1, see yourself as God sees you.
Jambo la kwanza, jione kama vile ambavyo Mungu anakuona.
Number 2, say yes to Jesus.
Jambo la pili, sema ndio kwa Yesu.
And number 3, put your faith in Jesus.
Na jambo la tatu, weka imani yako kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Put your faith in who?
Weka imani yako kwa Yesu, sio kwa wanadamu.
In Jesus. Not in man. David said
Daudi anasema
in the book of Psalm 20 verse 7,
katika kitabu cha Zaburi 20:7,
he says, some trust in chariots
anasema msiamini farasi, na wengine wanaamini katika farasi,
and some trust in horses. But we will remember the name of the Lord,
lakini sisi tunakumbuka jina la Bwana Mungu wetu.
our God. He said they fall down, but we are standing.
Anasema mbele yao, lakini tunasimama.
When you put your faith in Jesus, nothing will defeat you.
Utakapoweka imani yako kwa Yesu, hakuna kinachokushinda.
You will keep standing where others are falling.
Utasimama pale ambako wengine wanaanguka.
It's okay to have chariots.
Ni sawa kuwa na changamoto,
It's okay to have horses.
ni sawa pia kuwa na farasi,
But don't put your trust
lakini usiweke imani yako katika farasi.
in your chariots. Put your faith in Jesus.
Weka imani yako kwa Yesu.
Stand to your feet this morning.
Simama pale ulipo asubuhi ya leo.
Stand to your feet.
Simama pale ulipo.
Lift up your right hand
Na inua mkono wako wa kulia.
and ask, Lord, visit me. My faith is in you.
Na umwambie Bwana akutembelee asubuhi ya leo.
Ask God to touch you.
Muombe Mungu akuguse.
If you have the language of the Spirit, just pray in the Holy Ghost for 2 minutes. Pray in the Holy Ghost. Makasoto brehila hada. Yalagarabo suprekale moshete kapasile hada. Jende brakasata moko brakali moshete likasata. If thou can believe, all things are possible.
Kama ukiamini mambo yote yanawezekana.
Shout a very loud amen.
Sema amen yenye nguvu.